Vijana wanapoonekana kutokata tamaa ya kuandaa maandamano wakishinikiza serikali kutimiza yanayowakumba.
They gazetted
Mwenyekiti wa vijana katika chama cha Jubilee Advice Mudalo amewashauri vijana kuangazia yale yanayowakumba na kuelekea katika idara husika za serikali na kushinikiza yatekelezwe.
Kuna maandamano is one. Kuna kuandika barua. We have so many other methods that we can use. Na pia tutajua hili swala tunamuuliza nani. Babu so far unajua pia one of the issues is maswala yetu ni mengi lakini yote tumepeleka mahali pamoja tu. Yote tumesema tu ni rais atoke. Lakini kuna maswala ambayo sio maswala necessary ya kupeleka kwa mlango wa rais.
Vilevile akiunga mkono azma ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuandaa mjadala wa kutafuta suluhu la malalamishi ya vijana, akisema hii ndio njia kipekee ya kuleta amani nchini.
Proposal ya Mheshimiwa Raila Odinga is a noble proposal. Kwamba tukae chini na tuzungumze. Na nimesema kwamba tunaweza ona kana kwamba it has been done before, it is a cake, it is whatever. Lakini nikiangalia vema it is the only way to go. Kwa sababu kitu kingine, unajua ukiwa kiongozi lazima uangazie how do we move on from here. Na hiyo ndio kitu ambacho Raila Odinga amefanya. Kila kitu hata tufanye nini, we will always rotate and come back to a conversation. A conversation has never hurt anybody.
Na kutokana na amri ya rais kwa maafisa wa polisi ya kuwapiga risasi wahuni mguuni, amebaini kuwa amri hiyo haifai kwani anaongoza kila Mkenya.
Sioni kama ni statement ambayo hasa rais anafaa kusema because of the matters of, the presidency is the symbol of national unity. And the symbol of national unity is the symbol for everybody, including the thugs, including the people who are doing all the atrocities. It is a symbol of the unity of all of us. Kwa hivyo kila mtu anafaa kumkimbilia rais in the event of anything.
Haya yanapoendelea, wanasiasa wameshauriwa kutopenyeza siasa katika sekta ya usalama wa taifa hili na badala yake kutafuta suluhu. Usemi huu ukitokana na jinsi kumekuwepo na mzozano wa nani anayefadhili waandamanaji na kusababisha wahuni kuharibu mali ya Wakenya na hata kuchoma maeneo muhimu ya serikali kama vituo vya polisi.
Nimeona upinzani wakisema wale ni wahuni wa serikali. Serikali ndio imetuma watu wapore. Serikali ndio imetuma wale watu pale. Aya, serikali sasa rais amesema kwamba wale watu wapigwe risasi. Tena upinzani wanasema hapana, wasipigwe risasi. Nikajiuliza kama wahuni ni wa serikali, si uache serikali wapige risasi? Tusifanye maswala ambayo ni ya uporaji, maswala ambayo ni criminal activity ya kuwe maswala ya kisiasa. Security everywhere in the world is not politicized. Na hiyo when we continue like that we don't solve the problem. Wacha tuangazie the real issue. The real issue is that there is a problem with this brutality. There is a problem kwamba we need to solve this problem.
Isaack Musyoka, Undugu TV.